Then, na leo tunakudondeshea story kutoka kwa Man Water, producer maarufu sana nchini Tanzania. Anasema amejifunza mengi kutoka kwa Alikiba. Why? Then, amekutana na kamera za E-News, anasema kwamba moja ya michongo ambayo sasa hivi atakuwa na focus nayo kufanya kazi na msanii lazima kwanza waandikishane. Hii inatokana na jinsi ambavyo Alikiba na yeye walitofautiana kwenye malipo pamoja na kazi ambazo walizifanya. But for now, kutokana na corona studio imefungwa, ila ataendelea ku release kazi za wasanii ambazo tayari alikuwa amezifanya kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tutegemee vitu vingi kutoka kwa Man Water ambao tuje kuvisikia. Right. So maelezo na story nyingi kuhusiana na huo mchongo ni kwenye E-News.
Hapana, studio haifanyi kazi kwa sababu nilitangaza, lakini sikutangaza kwenye media, ila niliweka post yangu kwenye page yangu, lakini niliweka kwenye WhatsApp, kwa tuna magroup watu tunajuana. Kwa hiyo nafikiri nilikuwa ni wa kwanza pale mwanzo, na wakati imetokea hii issue ya corona nikawa ni wa kwanza. Kwa hiyo wengine walireact, waliona unaogopa kufanya kazi kwa nini? Lakini sasa hivi nafikiri watakuwa wananiunga mkono kwa sababu ishakuwa ni disaster, yani ishakuwa ni issue kubwa. Kwa hiyo mwanzo watu walikuwa wanaona kama vile sio kitu serious. Kwa hiyo na mimi najua siri ya kufanya hivyo kwa sababu I know studio huwa zina movement. Wasanii wanatokea maeneo mbalimbali. Unajua mwingiliano unakuwa ni mkubwa, lakini kubwa ambalo mimi nilikuwa nimejihami zaidi.